Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G pamoja na Miss Minza kwa mkono wangu wa kushoto. Naamini uko vizuri kabisa, una afya njema, lakini kama hauko vizuri basi pia tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate kuwa salama, lakini muhimu tu zingatia, kama unafuatilia Simamia TV ni mara yako ya kwanza, kuna sehemu hapo maandishi yaliyoandikwa kwa subscribe, gusa, alafu turn notification on, utakuwa wa kwanza. Ni kila habari zetu au vipindi vyetu vinavyokuja, yani wewe mlaji unapata kuviona. Miss Minza, uko poa?
Mm.
Umepoa?
Kawaida yangu.
Tajiri. Au ukisikia mtu anakuambia umepoa, kuna neno linafuata tajiri.
Nimepoa ila nipo.
Umepoa ila upo. Uncle G, shwari?
Ukinihitaji napatikana.
Wazi.
Wazi. Hizo kauli wanatumia sana ndugu zetu wale.
Mm.
Hiyo kauli.
Makamanda anatumia. Sikia wazi.
Wazi.
Wazi. Bwana, kama Simamia TV ilivyo pia ni wazi, lakini kuna makamanda alafu kuna wale makamanda.
Mm. Makamanda wapi hao wengine wa pili?
Makamanda people.
Ah, makamanda wa People's Power.
People, sio people, peoples.
People's Power.
Bwana, tunazungumzia hawa makamanda wa peoples.
Mm.
Hawa hawasemi wazi, hawa wanasemaga peoples power, makamanda hawa.
Power.
Bwana, kuna mjadala ambao umeibuka hivi karibuni baada ya kiongozi mmoja wa chama cha CCM
Mm. Mm.
ambaye si mwingine anaitwa Somebody Chacha, anaitwa nani?
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora anaitwa Paul Chacha.
Ambaye Paul Chacha, yes, kwa nimelisahau kidogo jina la kwanza, ila wote kina Chacha, alafu ni ndugu yake kabisa huyu Heche.
Mm. Mm.
Wote hao kina Mwita Chacha, kina nani?
Watu wa Tarime huko Musoma.
Kina Mura,
Kina Chacha Maranya.
kina Chacha, kina Wambura.
Kina Wambura.
Bwana amezungumza kauli ambayo imezua mjadala mkubwa sana akiwa anahojiwa na kituo kimoja cha televisheni hapa nchini. Amesema kwamba siasa za sasa
Mm. Mm.
wanakosekana siasa za ushindani hususan kwa upande wa vyama vya upinzani hususan kama chama cha Chadema, na kuzungumzia kwamba uongozi wa sasa sio kama uongozi wa zamani, akimaanisha enzi za kina Mbowe zilikuwa ni bora, za kina Willibrod Slaa zilikuwa ni bora zaidi kuliko hizi za Mheshimiwa Tundu Lissu, japo hatujaona makucha yake muda mrefu maana yuko ndani.
Mm. Mm.
Lakini pia John Heche anasema kwamba ni siasa ambazo yani hawana nguvu, yani hawana hamsha hamsha.
Mm.
Mimi nataka nianze na Miss Minza tu. Kipindi cha utawala wa kiongozi wa alikuwa mwenyekiti John nani, sorry sio John, ni mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe alipokuwa mwenyekiti wa Chadema na makamu wake, makamu alikuwa mzee nani yule, nimemsahau kidogo jina, lakini katibu wake kipindi hicho alikuwa Dr.
Freeman Mbowe.
Willibrod Slaa mwanzoni kabisa, kabla baadaye kuwa Mheshimiwa John Mnyika.
Mm. John Mnyika.
Ulifuatilia siasa za kipindi kile japo kwa uchache, na sasa hivi pia unaona kinachoendelea kwenye upande wa chama cha Chadema.
Mm.
Kwa upande wako ukiambiwa hapo utoe tofauti, unaweza kuzungumziaje uongozi uliopita? Ukiambiwa udescribe hapo kipindi cha Mbowe na kipindi hiki cha Lissu, ambapo tunaona makamu mwenyekiti ndo anafanya sana kazi kwa sababu ndio yupo nje na uwezo huo kwa sasa, kwa sababu tunafahamu kwa kinachoendelea.
Kuna nyakati kwenye maisha. Utasikia zama za kale, kuna za saizi. Zama za kale, hata wewe ukirudi nyuma maisha tuliokuwa tunaishi enzi hizo, ndio maana sasa hivi utasikia kuna watoto 2000, kuna wale wa zamani. Sasa hivi siasa za sasa hivi ni za utandawazi, show off kibao, yani kila mtu anataka aonekane. Asionekane kwa kwamba ametenda kitu ambacho kitasaidia wananchi, lakini anataka aonekane kwa kitu ambacho yeye kwanza ataonekana, yani atasemwa semwa sana, yani apate muda wa kutrend, kuongelewa sana.
Anatafuta kutrend.
Yaani ndo siasa za sasa hivi yani nikisema hawako serious sijui kama watanichukuliaje, lakini Lakini kwa kweli sasa hivi hawako serious.
Watakuchukulia tu kweli.
Yaani badala ya kufanya kitu kwamba jamani sasa hivi tunatakiwa tufanye hivi, haya sasa ushakuwa mpinzani umeshashindwa. Tufanye hivi basi nchi yetu ifanye hivi. Sasa wameshabadilika, sasa wamerudi wao kwa wao, huyu kaiba hela, huyu kafanya hiki, huyu, yani kila mtu anataka trend kinamna yake.
Ni kukatisha Miss Minza hapo. Kipindi cha Mbowe hizo tuhuma zilikuwepo pia za kusema mwenyekiti anaiba hela, tunakumbuka Mbowe kipindi kile anatumia sana ndege, helikopta inaitwa hivyo, panga boy lile kwenye mikutano yake, lakini wengine wote wanatumia usafiri wa magari. Na kauli zilikuwa zinazungumzwa sana kwamba anajipendelea, anatumia pesa, sijui mwenyekiti akaunti ipo kwenye kwake. Hayo pia alikuwa anazungumza.
Yalikuwa yanazungumzwa sawa, lakini yule mzee kwanza alikuwa ni mtu wa busara. Kama utanielewa pale kidogo.
Ndio hizo tofauti sana tunataka kuzijua.
Tofauti hizo. Mzee alikuwa mtu wa busara. Unajua ukisikia kitu sio ukipaishe sasa kila mtu yani watu badala waelewane watu wanavurugana. Enzi hizo kina Mbowe, kina Slaa, vitu vilikuwa vinatokea. Sio kwamba palikuwa kimya, hapana, lakini sasa hivi pamezidi. Kwa hiyo utofauti wangu ndio huo. Kwanza wazee walikuwa na busara. Busara ambayo walikuwa wanaitumia hata kama kulikuwa kuna maneno yanasema kwamba anaiba hela, lakini kuna busara ambazo walikuwa wanazitumia ili kuwaweka wananchi sawa, kusiwe na ule mtafaruko sijui nini hivyo. Lakini pia wale wazee walikuwa wana mbinu nyingi za kuishi na wananchi wao. Ndio maana sasa hivi Mwafrika kuna utofauti.
Sawa. Mimi naomba nitakuja tena kwako. Nije kwa Uncle G. Tunakumbuka kipindi, nataka leo tuzungumzie tofauti ya uongozi wa sasa na wa zamani. Tofauti yake ipoje? Je, ni kweli siasa za sasa za upinzani hususan Chadema zimepoa? Lakini nikiwa na tazamia kama marejeo ya kilichopita kwenye utawala uliopita. Tunakumbuka Mheshimiwa Wilbrod Slaa aliondoka Chadema kipindi cha utawala wa Mbowe.
Nakumbuka.
Tunakumbuka Zitto Zuberi Kabwe alifukuzwa. Sio aliondoka, alifukuzwa kipindi cha utawala wa mwenyekiti Mbowe. Tunakumbuka?
Ndio.
Lakini pia tunakumbuka kuna huyu jamaa huyu ambaye Msigwa aliondoka kwenye utawala wa Mbowe. Tunakumbuka. Nataka nivute kumbukumbu, hivi karibuni ni wanachama wangapi waliofukuzwa? Lakini sijapata picha. Kama una kumbukumbu lakini utazungumzia pia
Sina rekodi ya waliofukuzwa. Isipokuwa nina rekodi ya watu kundi kubwa
waliohama
kwa sio mapenzi yao.
mapenzi yao, Ya nani sasa?
Hayakuwa mapenzi Hayakuwa mapenzi.
Ndio ya kwao
Hayakuwa mapenzi kwa sababu tunaona leo wengine wanarudi. Watu wanajuta.
Sio mapenzi yao.
Hayakuwa mapenzi yao.
Nyumbani.
Sasa nikwambie Mwafrika.
Naam.
Kwanza unataka nianze kujadili kauli ya Pochacha?
Anza na hiyo alafu tutakuja hii.
Kauli ya Pochacha ni propaganda. Sio kama mnanielewa. Sio kwamba nguvu ya vyama vya upinzani iliyopo haijui. Anajua vizuri sana. Kwa sababu kama nguvu ya upinzani singekuwepo, kusingekuwa na haja ya chama tawala kujihami kipindi cha uchaguzi kwamba kinaenda kushindana. Sio kama mnanielewa? Kingesubiri siku ya kupiga kura, watu waende wapige kura. Lakini kwa nini kinazunguka nchi nzima kuambia watu wakichague chenyewe? Si maana yake kuna upinzani? Kwa Pochacha nimwambie tu kwamba amesahau, na kichwa chake inawezekana kinasahau haraka sana. Ni juzi tu tumetoka kwenye uchaguzi na yeye alizunguka mkoa mzima wa Tabora anatafuta kura za chama chake. Kwa hiyo Mimi nimwambie tu Paul Chacha kwamba kauli yake alichokiongea ni propaganda ya kutaka watu wamjadili tu.
Show off hizo.
Watu wajadili kauli yake kwenye mtandao. Na kama unavyojua mtu kuongea ili atafute kuongelewa si lazima aongee kitu kizuri. Kuna mtu anaongea kitu hata wamuongelee kwa ubaya. Kitu ambacho pia sisemi amekosea, yuko sahihi kwa sababu anapigia debe chama chake kwamba chama chake ndio kiko vizuri kuliko vyama vingine. Ndicho alichokifanya Paul Chacha. Sasa tukirudi kwenye umeniuliza watu waliohama, na hilo pia nitalijibu. Watu waliohama na kufukuzwa kipindi cha Mbowe ni kawaida. Hata CCM watu wanahama, CCM watu wanafukuzwa, ni vitu vya kawaida vinatokea kwenye chama cha siasa. Tukija mfano issue ya Wilbrod Slaa kuondoka, nakumbuka ilikuwa ni makaribisho ya Lowassa kuingia Chadema pale. Yeye hakuwa upande wa watu ambao walikuwa wanakubaliana na ile hoja ya Lowassa kuja. Na tunaona, kwangu mimi, kwa ufuatiliaji wangu wa siasa, Wilbrod Slaa alikuwa sahihi kwa sababu matokeo walioyatarajia kutoka kwa Lowassa hayakuwa vile, japo kwa upande mwingine walifaidi upande wa bunge na madiwani, lakini kwa matokeo walioyatarajia hawakuyapata.
Na madiwani.
Kwa upande wake pia Slaa alikuwa sahihi kutoka, na ndio maana tukimwangalia sasa hivi tunamwona ni kama amerudi, japo haiko rasmi sana, lakini ukiangalia nayo yafanya yamekaa kichadema Chadema. Kwa ukija kwa kina Zitto, hayo ni mambo ya ndani, kufukuzwa ni kitu cha kawaida kabisa kwenye chama. Tukija sasa hivi watu walioondoka ulikuwa upepo tu. Ulikuwa upepo, walienda huko wakaongea mengi na nini. Kuna watu wameondoka Chadema wameenda Chauma na Chauma wamefukuzwa. Kama nani yule wa Zanzibar, nani? Salum Mwalimu sijui.
Mwalimu. Salum Mwalimu.
Sikafukuzwa kule. Huku Chadema alifukuzwa? Jibu ni hapana. Kwa swala la mtu kuondoka chama kwenda kwenye chama kingine, saa nyingine mzee, harakati za njaa, watu wanatafuta kitu cha kuingia mdomoni,
Kwa wakaamua wakimbilie kwenye chama cha kula ubwabwa.
kula ubwabwa.
Maana walikuwa na njaa.
Sawa baba, njaa ni mbaya.
Sasa alifanyika sema wana njaa. Maana yake wanaenda kula ubwabwa.
Wanasema njaa haijawahi kumwacha mtu salama.
Njaa haijai kumwacha mtu salama. Na kuna njaa.
Shibe mwana malevya, njaa mwana malegeza.
Mwana malegeza.
Sasa nimalizie na uliniuliza utofauti wa utawala wa Mbowe na Lissu.
Wa Mbowe na Lissu.
Utawala wa Mbowe, utofauti mimi nauona ni mmoja tu. Kwa upande wa Lissu na ni kama kitu kimoja au vitu viwili. Kitu ninachokiona ni Mbowe alikuwa mtu wa busara sana. Mtu wa busara,
Huruma nyingi.
huruma nyingi,
Anajua kusolve shida.
Lakini ukija kwa Chadema ya leo ambayo iko chini ya Lissu, Lissu ni mtu ambaye ana misimamo, yanakisimamia jambo lake, humtoi.
Anasema kusimika.
Anasema hapo amesimika.
Akisimika humtoi. Yaani yuko radhi umuue.
Yaani anasema huyu ndo anatumia ule msemo wa vijana, huruma sio malezi.
Huruma sio malezi.
Kabisa, nakwambia ng'ang'ana.
Na ukija kuangalia combination ya Mbowe, combination ya Lissu na
Hiyo ndo king'ang'a.
John Heche.
John Heche ni kama kizazi kimoja, yani ni kama watu wa familia moja.
Mura.
Yani ni kama watu wa familia, yani wote ni masimba, yani kwamba bwana mimi nimesimika hapa, unitoi kama vipi, yani wewe chukua unachokitaka kwangu ila uache umeniua.
Wachache.
Sio kama mnanielewa? Na ndio maana unaona watu hawaogopi kukaa gerezani. Yaani ni kama mtu sina cha kupoteza. Yaani hivi ushaikuwa na mtu kama mimi ninavyojiona nilishakufa. Kwa hiyo yani wewe kama unataka kuniua, niue. Unajua
Maana ni kama unaenda kuua
aliyekufa. Kwa hiyo utofauti mkubwa wa Chadema ile na hii ni huo. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi nguvu kubwa ya kuipushi Chadema iko kwa viongozi wachache. Sio kama unanielewa? Yaani kuna viongozi kama hawapo.
Lakini bado Chadema inafanyaje? Inasonga. Lakini kipindi cha nyuma timu ilikuwa ni kubwa, kipindi cha Mbowe. Sio kama unanielewa?
Sugu kaongea huku, Halima Mdee kaongelea huku, mara sijui mwingine
Na huyu katoka huku.
Lakini sasa hivi ukiona imetoka kauli ni katimu fulani kameenda kamegonga sehemu fulani.
kaongea kule.
Sio kama unanielewa? Lakini licha ya kuwa hawa Chadema wale wanaonekana ni wanaojitokeza ni wachache, lakini wanaonekana wana nguvu ya ushawishi kwa wananchi. Hata watu ambao sio wana Chadema wanakubali harakati za Chadema na wanaziunga mkono, iwe ni kwa wazi au kwa siri. Na ndio maana leo Mwafrika ukiniambia michango ya tone tone inayotolewa kwa Chadema ni ya watu wenye kadi za Chadema peke yao, mimi nitakataa, kwa sababu kuna watu wanaunga mkono Chadema ili hali wako pembeni kwa siri wapo. Lakini kipindi kile cha Mbowe, yani busara zilikuwa nyingi sana, yeah. Na ndio maana kipindi kile ulikuwa unaona hata ikianzishwa wanaita nini hizi, ni kampeni au ni operation?
Mara M4C.
Operation inakuja ikigongwa nyundo tu inazima kimya, afu baadaye inaibuka nyingine. Ila leo mzee, angalia tone tone imechukua muda gani? Muda mrefu.
Walikuja na no no ile no.
Tone tone ilivyokuja, ukiangalia unasikia? Tone tone ilivyokuja, Chadema ilifungiwa shughuli kabisa. Shughuli zikawa hazifanyiki.
Na si ndio ile no no baada ya kupita ile.
Kwa naweza nikasema utofauti ni huo, lakini sasa kitu kingine cha kumalizia, utofauti wa Mbowe mwingine na tunazungumzia uongozi. Uongozi wa Mbowe na uongozi wa sasa.
Na huwa Lissu.
Utofauti mwingine unaletwa na mabadiliko ya nyakati. Yaani watu waliokuwa kipindi cha Mbowe, tukizungumzia wananchi wote na wananchi waliopo kizazi hiki cha sasa, kipindi cha Lissu, ni vizazi viwili tofauti kiuelewa, kimapokeo. Yaani leo unaposukuma ajenda, unaposukuma hoja kuipeleka kwa wananchi, kuipokea na kuielewa ni haraka sana kuliko kipindi cha nyuma. Mzee Mbowe kipindi hicho anapiga mkutano ili uone kitu chake saa 2 ukakae kwenye TV ndo uone. Sio, umeelewa? Mpaka hapa mwisho mwisho ndo mitandao ya kijamii kawa iko wazi. Sio, unanielewa? Kwa maana hiyo Mbowe alikuwa anaweza kufikia watu wachache kipindi kile. Lakini Lissu sasa hivi anaweza kumfikia hata mtu huko ndani ndani huko Mrukuku Mbobondeni, ana ka smartphone kake, akifungua anakutana na issue ya Chadema, clip ya Chadema anaiona, anasema kumbe dunia imefika hapa. Kama sasa hapo alikuwa haungi mkono Chadema, anasema na mimi nadhani nikajiunga. Sasa kuna hawa wasiri ambao wako huko ndani ndani wamejiunga kwa siri na kadi hawana, lakini wanaunga mkono. Mtu wa kijijini anatuma 200 yake tone tone.
Hawa ndo wale wanaosemaga hatupo naye, lakini hatupo naye duniani kimwili, tupo naye kiroho.
Hatupo naye kimwili ila kiroho tuko naye.
Kwa hawa wengi wapo kiroho.
Wapo kiroho, wapo kiroho lakini kimwili hawaonekani. Kwa hiyo utofauti huu na nataka niseme hata ikitokea leo utawala huu umefanyika uchaguzi mwingine, wakaja viongozi wengine ambao watakuwa na roho ya kipinzani, bado tutaona kama wanakuwa bora kuliko hawa, kwa sababu pia ya nini? Ya mazingira.
Generation pia.
Generation imebadilika, mapokeo na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tutarajia hata miaka inapozidi kusonga tutakuwa tunaviona vitu vinabadilika. Lakini niseme pia kwamba kila kiongozi pia katika kila chama ana mchango wake.
Okay.
Kila kiongozi, yani waliopita kuna walioyafanya, wanatakiwa kuwashukuru, wanatakiwa kuwa appreciate kwamba bwana walifanya, kwa sababu waliopo sasa hivi wanaendeleza walipoishia wengine. Yaani hii sio kwa Chadema, kwa chama chochote. Kwa hiyo hata CCM leo, Samia si mwenyekiti wa CCM, lakini mwenyekiti wa kwanza? Jibu ni hapana. Kuna wenye viti waliopita. Kwa hiyo hatuwezi kusema CCM ya leo imejengwa na Rais Samia. Hapana. Rais Samia yupo kwenye mwendelezo.
Yaani leo tukisema Rais Samia anafanya mambo mazuri, anafanya mambo mema, anafanya, si utawala wake utaisha? Atakuja mwingine, tutasema huyu anafanya mazuri. Lakini vipi? Nyerere hakufanya?
Alifanya.
Mwinyi hakufanya? Mkapa hakufanya? Kikwete hakufanya? Kila mtu alifanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kupasiana tu, kama mpira tu. Yaani mpira huwezi ukawa mchezaji mmoja kwenda kucheza na wachezaji 11.
Yaani utoke mwanzo wa golini mpaka mwisho peke yako. Alafu wapo 10 ndani kipa wewe.
Huwezi. Ili mpate ushindi kuna pasi zinapigwa.
Yaani wewe ndio golikipa, wewe mfungaji, wewe beki, wewe sijui
Refa
Haiwezekani.
winga, wewe sijui kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, midfield shirt.
Haiwezekani. Kwa kumalizia tu mimi upande wangu maneno niliyokuwa nayo ni kwamba kwa Chadema ya sasa tuwapongeze kwa wanachokifanya, na watakao kuja tutawapongeza kwa watakacho kifanya.
kifanya.
Iwe ACT Wazalendo umo humo, iwe sijui TLP umo humo, NCCR Mageuzi umo humo, na vyama vyote.
NLD na wengine. Sawa, asante Uncle G.
Hapa tuzungumzie chama kimoja.
Sawa, asante Uncle G. Na Miss Minza, una neno la tumalizia kipindi?
Neno langu ni moja tu, wanasema ni kutesa kwa zamu.
Kutesa au sio?
Kwa zamu.
Sema kila nini na zama zake. Ni nini? Ndio hiyo hiyo. Okay, asante mtazamaji wa Simamia TV, lakini pia tutakuletea tu pia kipindi kingine, nitakudokezea tu. Kuna ile wanasema vyama vipo 19 vilivyosajiliwa, lakini vyenye sifa pia vya kuweka wagombea, lakini vyama ambavyo viliingia kwenye uchaguzi ni 18, chama kimoja hakikuingia. Lakini pia kwenye ishu ya maridhiano ambayo kwa sasa yanatafutwa, vyama 18 vimelizia, ila chama kimoja kimepeleka masharti yake. Tutarudi hapa.